Kenya, kwa sababu umeweza kuzungumzia swala la maeneo ya Laikipia na kaunti jirani. Je, katika Kenya nzima, kwa sababu ni hivi majuzi ambapo tumemwona waziri wa usalama akiweza kutoa tahadhari kwa watu ambao wanatatiza usalama na pia rais ameweza kulizungumzia.
Navyoona mimi ni kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo inachangia kutokuwa na usalama katika Kenya, haswa tukiangazia katika maeneo kaskazini mwa nchi. Sio tu Laikipia kaskazini, ukiangalia tuseme Laikipia, Baringo, Samburu, Isiolo, kuelekea kule juu.
Naam.
Kuna ile sessional paper number 10 of 1965 ambayo ukitazama kwa karibu sana iliweza kubagua kimaendeleo maeneo hayo. Na ukitazama miaka karibia 60 tangu Kenya ipate uhuru, unatembea baadhi ya sehemu kule Laikipia, kule Tiaty, unapata mpaka leo hii kuna mahali ambapo hamna shule za umma. Na tunajua kwamba katiba ya Kenya inasema kwamba elimu ya msingi ni ya bure na ni lazima.
Kweli.
Na uwezi ukamwambia mfugaji ambaye anaishi kule Tiaty kwamba elimu ni bure ni lazima, akatembee kilomita 50 kumpeleka mtoto shule. Kwa hivyo ukiangalia baadhi ya mambo ambaye imechangia kukua na ile kama vile wizi wa mifugo, ambaye ukiangalia vizuri labda saa zingine ni tamaduni ambazo zimepitwa na wakati, ni kwa sababu ya watu kutopewa nafasi ya kubadili maisha kupitia labda kupata elimu. Ukiangalia pia kuna ile biashara ya bunduki haramu ambayo imekithiri sana. Kwa hivyo mara mingi mimi napoangalia, maanake ukienda huko kupata bunduki Rashid, unaweza enda kama kwenye soko na utapata ukitaka kabisa.
Yaani inauzwa kama ng'ombe.
Wale wanauza wanajijua wenyewe, lakini unashangaa serikali iko na idara ya upelelezi, iko na idara ya intelligence, iko na iko tunaambiwa serikali iko na mkono mrefu, lakini unashindwa ni vipi serikali wameshindwa kudhibiti biashara ya bunduki haramu, manake ndio imechangia pakubwa sana ukosefu wa usalama katika
Ehe.